Jina naitwa Isaac Masale Sengerema, diwani wa kata ya Iselamagazi. Mwaka 2017 tulianzisha ujenzi wa kituo cha polisi kwa sababu ya changamoto ya ujambazi na matukio mbalimbali. Na hasa ukizingatia mji huu ni mji mdogo na ni makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Ni muhimu tuwe na kituo cha polisi. Tulianzisha ujenzi wa kituo cha polisi kikubwa sana kile pale, na kwa ushirikiano na wananchi, lakini pia mheshimiwa mbunge alichangia zaidi ya milioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha polisi. Na ukizingatia hapa kuna wafanyabiashara wakubwa sana wa mazao ya dengu, mpunga na choroko. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa haraka haraka hamna ulinzi wa kutosha. Na hiki kituo kama unavyokiona hakistahili kuwa kwenye mji kama huu wa Iselamagazi. Kuna baadhi ya vifaa ambavyo vinatakiwa viwepo hapa vinakosekana kwa sababu ya jengo. Jengo lenyewe unaliona halina hadhi ukilinganisha na halmashauri ya Shinyanga. Hivyo wananchi walijitoa kwa nguvu zao, kwa michango yao, tukachangia na tumewekeza zaidi ya milioni 10 na. Sasa kuna maswali kwa wananchi na wafanyabiashara kwamba tumewekeza fedha lakini kwa nini hamna kinachoendelea? Ukiangalia kwamba halmashauri iliahidi milioni 10 lakini bado haijatoa. Lakini pia kuna namna ambavyo tungeweza kukamilisha hili jengo liongeza kutusaidia. Kwanza tungekuwa na benki. Watu wa benki nilienda nikaonana na manager, lakini swali la kwanza lilikuwa ni usalama, kwamba je, kituo cha polisi kina ulinzi unaotosheleza kwa ajili ya kulinda fedha za watu? Jibu ni kwamba hakuna. Sasa ukizingatia kwamba kama watu hapa wanaishi na fedha nyingi lakini pia hamna ulinzi, zoezi hilo likawa limekwama. Sasa ni vema na haki kwamba serikali ione sasa kwamba kama wananchi wao wametekeleza kwa namna ya kukamilisha boma, basi serikali tuunge mkono ili tuweze kukamilisha jengo hili. Halmashauri walituahidi milioni 10 tangu 2018, lakini mpaka sasa hawajatoa hiyo ahadi yao, na nimeendelea kuwa nawakumbushia. Lakini pia kupitia hili naomba niwakumbushie tena kwamba watusaidie hiyo ahadi ili tuone tunafika wapi, na pale tutakapoishia basi tutaona namna nyingine ili kukamilisha zoezi hili la ujenzi wa kituo.